Clouds Digital kwenye YouTube channel yetu ni CloudsMedia, na ndio unapoweza kupata time ya kuona kila kinachoendelea kwenye News Basement.
Yeah. Yes.
Mimi naitwa Ziza na mwenzangu anaitwa Uko fresh lakini
Tei, kama kawaida tunasema wajuzi jana na leo. Niko vizuri kama ambavyo unaona hapa, niko fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Yeah, basi bwana, kabla tujaenda leo bwana, nimejichanganya. Asubuhi nilikuwa najua sikutakuwa kuna baridi. Ndugu yangu, kwa nini sivae sweta?
Naona kwa kweli, naona kabisa.
Yanayonikuta hapa ya mazito.
Basi sawa, mimi pamoja na mwenzangu Tei tutakuletea News Basement leo kupitia CloudsMedia on YouTube.
Yep. Okay. Yep.
Unachotakiwa kukifanya ni wewe kusubscribe na kuwa karibu kuweza kujua nini ambacho kinaendelea hapa ndani.
Yeah.
Karibu. Ndugu yangu bwana swaiba yangu Tei, kama wanavyofahamu home sweet home, nyumbani ni nyumbani.
Ehe. Yeah, ni nyumbani kabisa.
So tunaenda kuanzia nyumbani hapa Tanzania, ambapo tunafahamu siku za hivi karibuni kumekuwa kuna story ambayo imetikisa sana na story ambayo imetrend sana kwenye mitandao pia ya kijamii kuhusiana na lori ambao lilizama.
Nice one. Yeah. Ah, yeah, Mtoani pale.
Yes, lilizama pale Mto Wami, ambao linamilikiwa na huyu mwanamama au mwanadada Mwajuma Selemani, ambapo kiukweli inaumiza sana.
Da, kwenye lile daraja ise. Yeah, Mwajuma. Du. Inaumiza sana sana sana.
Sasa kulikuwa kuna mwendelezo takriban zaidi ya siku 10 tangu lori hili limezama na pia kupelekea kifo cha dereva ambaye alikuwa anaendesha lori hili hapa.
Wa story. Limezama pale. Yeah. Yeah.
Tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na mmiliki wa lori hilo Bi Mwajuma kutuambia nini ambacho kinaendelea sasa, ukizingatia kulikuwa kuna harakati za kuendelea kuokoa lori hilo hapo.
Mwajuma.
Karibu sana.
Wale watu wa ile klina ya pili kuja kuvuta ile naona waliivuta kwa sababu ile gari ilikuwa imelala chali. Sasa naona wakati wanaivuta kuna kipindi nilisikia kabisa imelia kwa nguvu sana ti, kama ilikatika ile. Kwa hiyo ilivyokatika sasa inaelekea kuna sehemu imekwama huko na ina ile injini na ina gearbox. Kibini injini na gearbox hamna, vijatoka vyote. Inabidi nipambane tu nijue jinsi gani na save kwa sababu pale ni parefu. Pia uangalie watoto wa watu unavyoingiza kule ndani, usiangalie tu kitu chako. Kuna mamba pale, kuna viboko, alafu washaingia mara mbili, wamezama ya kwanza, wametafuta ya pili, alafu yale maji ni mazito, mazito sana. Sasa kuna vitu vingine inabidi ushukuru tu ujue utaanzaje tena.
Naamini sasa mtakuwa mmeweza kumsikia Mwajuma amezungumza ambacho kinaendelea, na mama atakuwa amekaa pale muda mrefu kapiga kambi pale kuhakikisha kila kitu kinaenda vizuri.
Mwajuma mwenyewe kazungumza sana. Sana sana sana. Yani sema ina make sense by the way. Ya, maelezo ambayo ameyatoa yana make sense. Alafu kitu pekee ambacho mimi nimejifunza au nilikuwa sikifahamu na nimekifahamu kutokana na hii tukio kwa ujumla. Kumbe pana kina kirefu pale ujue.
Ndio kama ambavyo umeweza kuona kwamba mwanzo waliokuwa kwenye harakati za kuokoa walishindwa, kwa hiyo gari lirudi tena chini.
Hii wanaokoa ya
Kwa hiyo inawezekana vitu ambavyo vimepotea, vinasemekana vimepotea, vitakuwa vimepotelea huko chini kwenye kina kirefu.
chini zimeenda chini zaidi. Watu walikuwa na mwanzo ilikuwa tu story engine iko wapi? Yani yes tumeona lakini engine iko wapi?
Na zaidi tuwashukuru sana Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambao wao wameenda kutoa support ya kutosha kwa huyu mama.
Yeah. Yeah, JWTZ kiukweli much respect. Yeah.
Tuendelee kusalia hapa hapa nyumbani Tanzania, ambapo kupitia ukurasa wa Clouds TV, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Joseph Paul alithibitisha ya kwamba kuna mwanaume anaitwa Malembeka Jisinza, mkazi wa Bugimbagu, alijikata sehemu zake za siri pamoja na kitovu kwa kutumia kisu.
Yeah. Okay. Jina. Okay. What?
Sio tukio la kawaida, ni kama tatizo la kiakili.
Yes.
Hivyo News Basement tuliona bora tuzungumze na mwanasaikolojia atuambie nini kinachoweza kupelekea mtu kufanya kitu kama hiki.
Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ngoja kwanza tumsikie mwanasaikolojia kiukweli, ila mapigo ya moyo yanafanya hivi.
Sababu ya kwanza ni kwamba huyo kijana atakuwa amekataliwa. Sababu ya pili ni kwamba huyo kijana atakuwa amejikataa. Na sababu ya tatu ni maumivu ya kimapenzi au kimahusiano. Iya kuisha kuwepo na kisa kama hicho miaka ya 2009 mpaka 2010 Dodoma. Wanandoa wawili, mmojawapo mwanamke alimuudhi mume wake na kumnenea maneno mabaya ya kuonyesha kwamba hafai, hastahili kimapenzi. Yule mwanaume akakasirika na kufanya tendo la kujikata sehemu zake za kiume, na hii iliripotiwa katika vyombo vya dola. Sasa kuna mambo mengi tunaweza kujifunza hapa, ya kwamba kwa nini ifikie hatua huyu kijana anaamua kujikata sehemu zake za siri. Ni kwa sababu ameona kwamba hazina thamani, kwa sababu ameona kwamba hazifai, kwa sababu ameona kwamba hazina manufaa yoyote katika maisha yake. Au sababu nyingine ya nne ni kwamba kwa sababu anaona kwamba hizo sehemu zake za siri zinamletea maumivu, zinamsababishia kukataliwa, au zinamfanya yeye mwenyewe kujikataa. Kwa hiyo kwa sababu hizo zote kwa pamoja, yeye mwenyewe pia anakuwa na hasira na chuki dhidi ya sehemu zake za siri na kuamua kuzikata.
Dr. Eliud, asante sana sana. Unajua Dr. Eliud ni mwanasaikolojia ambaye mara nyingi atakuwa anatusaidia kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinakuwa sio vya kikawaida.
Yeah. Tutakuwa naye sana hapa ambavyo vinahusisha sana masuala ya saikolojia.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini sasa ndugu yangu Tei, Bwana Jisinza, mbona kachukua maamuzi magumu sana?
Let me talk to men. Yani tupige men to men kwanza.
Kwa hiyo mimi nikupishe kidogo.
Usiondoke ila hapa hapa twende hivi kwanza. Hivi kwa mwanaume ushawaipata yale maumivu ambayo umejibana tu na zip? Yaani ulikuwa umetoka kushusha na ondoka zip tu ukajibana kidogo, yale maumivu yake unafahamu. Alafu mimi huwa naambia watu siku zote penda kuongea na watu wako. Mimi Ziza yakinishinda nakuja kuambia Ziza, ngoja sikia nikwambie kitu wewe ndugu yangu. Mimi mwenzako nina matatizo 9 10 8 7, hebu nisaidie. Unanisaidieje? Kiushauri tu itaniweka sawa. Tupende kuongea, kuambia na matatizo Ziza.
Tuachilie inaendelea hapa nyumbani Tanzania, tuanze tu huko Mexico ambapo kumbe kulikuwa na sababu ya rais wetu Mheshimiwa Dr.
Yeah. Mexico. Yeah.
John Pombe Magufuli kutilia mashaka vifaa vya kupimia corona vinavyotolewa kwa msaada.
Yeah. Ndo maana anaitwa Chuma, ndo maana anaitwa Jembe, ndo maana anaitwa majina yote ya kishujaa. Hiyo imekaeje?
Okay, kuna tukio limetokea huko nchini Mexico kwenye jiji la Potos ambapo kuna watoto wamezaliwa mapacha na walionekana wana shida kidogo ya kiafya, na walipofanyiwa vipimo walionekana wana maambukizi ya virusi vya corona.
Okay. COVID.
Lakini wazazi walipofanyiwa vipimo walionekana hawana virusi vya corona.
Swali ni wampata wapi na watoto?
Sawa. Hii ilimshtua mmoja kati ya wataalamu wa masuala ya afya kwenye jiji la Potos, anaitwa Dr. Lilian Rangel, ambaye alisema Mexico kuna haja ya kufanya utafiti kama wanavyofanya mataifa mengine duniani, na utafiti kwenye vifaa vinavyotumika kupima na utafiti kwenye tabia za virusi vyenyewe.
Okay. Ili swala sio Mexico tu. Unajua mataifa mengi sana nowadays yameanza kuelewa kwamba okay fine, sio tu msaada utakaopokea au vitu vyovyote vinavyotoka nje labda vina ubora sana. Kumbe hata wewe inatakiwa ujiridhishe sasa kwamba okay fine, mimi binafsi na timu yangu tumeridhika na hiki kitu kwamba okay fine, kiko sawa, kiko sawa.
Bwana, nchini Marekani kwa jiji la Minneapolis kuna tukio tuliona kituo cha polisi kikipigwa mawe na magari kuchomwa moto.
Okay. Okay.
Hii ni baada ya polisi kwenye jiji hilo kusababisha mauaji ya Marekani mweusi George Floyd, na hali hii ilisababisha serikali kuiondoa kwa muda idara ya polisi kwenye jiji hilo ili kulinda usalama wa maisha yao.
Yeah, wa maisha yao, okay.
Watu wanajiuliza, polisi hamna, je, hali ya usalama ipoje hapo Minneapolis? Sasa unaambiwa usije ukajaribu kufanya tukio lolote la uhalifu, kwani kwa sasa jiji linalindwa na vijana hatari wanaitwa Minnesota Freedom Riders.
Wow.
Umeelewa?
Wow, wow.
Hawa ni vijana ambao wamepewa ruksa kisheria kuilinda jamii ya watu wa Minneapolis.
Nimeipenda hiyo kwamba sio kwamba eneo limebaki halina ulinzi. Ulinzi upo, lakini walinzi ni wengine, kwamba nyinyi polisi, kwa sababu watu wanazinguana na nyinyi, mkeni pembeni, hawa watatekea eneo.
Nyinyi mkiona uniform mnaona wale pale. Maana hujui saa ngapi, muda gani, katokea wapi. Wewe unahisi fresh tu.
Yeah. That's good by the way.
Sasa msemaji wa kundi hilo ambalo lina jumla ya vijana 45 amesema wanafanya hivyo kuilinda jamii yao, kwani kumekuwa na matukio mengi ya uhalifu na wamepewa vibali vya kutumia silaha zote wanazoamini zitawasaidia.
Okay.
Na pia rais wa NAACP, chama kinachosimamia haki za watu weusi, anaitwa Leslie Redmond, amesema ni hatua nzuri na hata wao wanaiunga mkono.
That's good as long as amani. Unajua kinachotakiwa ni amani. Kinachotakiwa ni maelewano, kinachotakiwa ni utulivu. Kwa hiyo kama hao vijana wanaweza kuleta amani ni nzuri, kama wanaweza kuleta mshikamano na kuepusha hizi vurugu za hapa na pale, maandamano ya amani yakaendelea, ni jambo zuri sana. Mimi sipingani na mamlaka ya eneo lolote lile.
Au sio?
Yep.
Na sisi tunakubariki kwa kukuletea News Basement kupitia CloudsMedia on YouTube, lakini vile vile usiache kutembelea peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter.
Yep.
Tuna short break, tutarudi kwa ajili ya kumsikiliza pia Tei. Tumerudi tena kwenye News Basement ya Clouds Digital, CloudsMedia on YouTube.
Tunasema welcome back.
Tei.
Unajua zile kimbwembwe, welcome back. Yeah.
Au kwa sababu tunataka kuongea stories za Marekani.
Na sio nitakiwa niongee Kiingereza kidogo. Welcome back.
Basi sawa, kunani tena upande wako?
Bwana, leo bwana, naomba nikuletee kuhusiana na ligi ya Uhispania ambayo imerudi na ina ushindani mkubwa sana kwa sababu Barca bwana inaongoza ligi ikiwa na Pointi 68 na ikiwa inafuatiwa na Real Madrid ambayo akiwa na pointi 65, maana yake Barca anaongoza kwa pointi 3.
Mwanzo nilikuwa najua Barcelona na Barca ni timu mbili tofauti.
Ehe. Ah, tofauti. Okay. Kuna vijana wanasema Oscar.
Ehe. Aha.
Oscar, twende hiyo.
Mhm.
Sasa pamoja na ya kwamba siku ya jana Barca walishinda 1-0 dhidi ya Bilbao, ndani ya timu hiyo kuna tatizo kubwa ambalo inasemekana lilianza kwenye mechi kati ya Sevilla ambapo walikuwa wametoka suluhu.
Mm. Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Sasa huu ni ugomvi wa kapteni wa timu hiyo, namzungumzia Lionel Messi ambaye ana ugomvi na ndugu yake au mshikaji wake, namzungumzia Antonio Griezmann.
Mm. Nani? Mhm.
Utata ndo upo kati yao. Hawa jamaa bwana, ilianzia utata kwenye mazoezi zile.
Mm.
Mwanangu unipi pasi unajua. Afu kama unipi pasi una kisununu na mimi, una kinyongo na mimi.
Mhm.
Yaani Antonio ana mind Messi kwamba Messi huwa ampi pasi.
Mm.
Kwa zile beef zikawa zinaendelea endelea kutokuwa na maelewano baina yao.
Mm.
Ili beef, yes, kocha hao anawakalisha sio mara moja sio mara mbili kwamba sikieni, malizeni hizi beef zenu, tutakavyoenda uwanjani, pigeni, pambaneni, kuweni kama team, lakini bado inagoma.
Lakini sasa kwa nini naye ampi pasi mwenzake? Kwa nini?
Ili swala ngoja nikwambie, nikukumbushe tu kitu kimoja. Sometimes unaweza kawa umepitiwa labda. Hii hata Samatta ilimkuta. Watanzania tulivamia, unajua kwenye page ile ya Aston Villa kwa sababu tulikuwa tunaona Samatta apewi pasi pia.
Basi mimi nilikuwa nitaka kukwambia nisemaje? Kwa nini ampi pasi na tunamwaminia kijana wetu?
Na kila mmoja anataka kushine by the way, lakini ndicho ambacho kimeendelea.
Eh,
Hawako poa sana. Hivyo unamfahamu Jay-Z?
Jay-Z namfahamu.
Tumewahi mzungumzia hapa, kuna siku wewe uliniuliza mimi na mimi leo nimerudisha kwako kuhusiana na Jay-Z.
Mhm. Jay-Z namfahamu.
Sasa story kubwa ni kwamba Jay-Z kwa sasa atakuwa anamiliki.
Mm.
Kumiliki mtu sio kwamba labda ndo unamiliki kwa kila kitu, yani kwamba hivi sasa ukiolewa unakuwa unamilikiwa au
Mhm. Yes, somehow.
somehow.
Unamilikiwa.
Huyu jamaa bwana ana lebo yake ya Roc Nation Sports ambayo itakuwa inamiliki Rashford au Marcus Rashford, na ameingia naye mkataba na ataungana na wanamichezo kibao tu kama Romelu Lukaku atakuwepo pale na wengine wengi tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naomba nikwambie au nikukumbushe kitu kimoja.
Mm.
Moja kati ya timu ambazo Jay-Z kupitia Roc Nation Sports anazihitaji sana ni Arsenal. Yaani kila ambapo Arsenal anajaribu jaribu kuihitaji, lakini huwa inafika time anashindwa kuipata kutokana na dau ambazo huwa zinakuwepo au watu ambao wanakuwa wanamiliki au wakiingia kwenye masuala ya ushindani ya wenzake wanakuwa na dau la juu kidogo, ila anaihitaji sana.
Mm. Kwa sasa Lukaku na mwenzio watakuwa wametusua kinoma sasa hivi.
Ina maana atakuwa yani na Rashford wanakuwa chini ya Jay-Z.
Kwa sababu inawezekana akawa anawapa hela ndogo ndogo, atakuwa anawapa hela kubwa ndefu sana.
Sasa ngoja kwanza, ngoja sasa hapo sasa hapo sasa unataka nianze kukuelewesha, iko hivi.
Au wao ndio au yeye ndo anapewa hela.
Sio kwamba yeye atakuwa anawalipa wale.
Au yani wao ndo wanamlipa yeye. Au mambo haya.
Sasa hapa ngoja natamani nikuelezee kitu ili uielewe. Huyu mfano Rashford si ana mkataba na timu yake ambayo itakuwa inamlipa, lakini when it comes kwenye swala la management na nini na nini ndo anakuwa yuko chini ya Roc Nation Sports, mikataba yoyote.
Na timu yake. Ehe. Kwa mfano akitaka labda kuswitch kutoka timu moja kwenda nyingine, mikataba yote inakuwa chini ya
Yes, ya hapa sasa ndo Roc Nation Sports inaanza kuingia. Mimi nina hayo kwa leo Ziza.
News Basement ya leo bwana, tunamaliza kutoka mtaani na ndugu yetu Mariam Kamshange ambaye ana mengi kutoka huko mtaani kupitia Mgundini, so tumuone hapa pia, lakini tumalize kwa kumshukuru sana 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 man behind camera, anafahamika kama Fadhili Tenson Black Mamba.
Kamshange. Yep. Yeah. Black Mamba, Mamba ni mamba ambaye ndo anatisha kila kitu. Mpaka sisi tuko hapo unaona hivi na kila kitu ameenda fresh hapa.
Oh yeah. Mfipa Ojio.
Ukinikanga mbuyu utanila duble duble, ni sana ulikoroga alafu usiligigide. Basi Ziza na Tei hapo studio tunaenda kuwagigida wataalamu wamiliki wa mabanda ya video, wamiliki hawa mabanda ya video bwana, huku Uswahilini siku hizi wamekuwa wakitoa fursa kwa watu, fursa za ajira. Vile vile pia wamekuwa kwa burudani watu wa Uswahilini kwa shilingi 200 tu. Yaani 200 utaangalia movie za Kichina, za Kihindi. Sasa basi hawa wamiliki wanapitia changamoto zao, vile vile pia jinsi wanavyonufaika kupitia hayo mabanda ya video. Basi Ziza na Tei hapo studio tena tukawatazame hawa wamiliki wa mabanda ya video pamoja na wale watu wanataka kuenjoy pale.
Banda inaitwa Tembo Mtoto
Kwa nini Tembo Mtoto?
kwa sababu ni maarufu.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni wewe huwa unaonesha CD ngapi?
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, Jumapili na Jumamosi naonyesha CD 6. 6 ndio naonyesha kuanzia Jumamosi na Jumapili. Ndio naonyesha CD 6.
Unafaidika vipi? Kwa si yani mtu mmoja kuingia shilingi ngapi?
Mtu mmoja kuingia 200.
Aya, watu wanaingia wangapi labda kwa lisaa au kwa siku hadi jioni watu wanaingia wangapi? Maximum watu wangapi?
Kwa lisaa picha moja watu wanaingia 20. Kwa picha moja wanaingia watu 20. Kwa picha nyingine wanaingia watu 30. Hasa hasa zikiwa hizi picha za Kihindi.
Zinakuwa zina wapenzi sana.
Hiyo ilikuwa kwa ufupi tu. Basi ukitaka kuiona kwa urefu zaidi usiache kutembelea channel yetu ya YouTube ya CloudsMedia au kusubscribe YouTube channel ya CloudsMedia. Ziza na Tei hapo studio, nashukuru sana. Tukutane tena kesho kwenye News Basement. Unateseka? Unanyanyasika? Pumzika. Naitwa Kamshange.